Sasa hebu twende kwenye kipengele chetu cha pili. Yeremia ametupwa kwenye shimo la tope baada ya kuwa ametoa msimamo. Ukisoma Yeremia sura ya 38 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema wakatokea washauri ama maafisa wakapingana na ujumbe wa Mungu ambao Yeremia alikuwa ameutoa kwa ajili ya taifa, na wakamshawishi mfalme kwamba huyu Yeremia anatakiwa auawe. Mfalme akawakubalia, wakamtupa kwenye shimo lililokuwa na matope. Kwa hivyo siku ya leo tutakwenda kuendelea kusoma, na kwa muda wako utasoma kuanzia Yeremia 38 mstari wa kwanza, lakini sehemu ya pili tutaanza kusoma mstari ule wa 7. Biblia inasema, lakini Ebed-Meleki Mkushi aliyekuwa afisa katika jumba la kifalme. Sasa Mkushi ni Mwafrika. Mkushi ni mtu kutoka Ethiopia ama kutoka Sudan, lile eneo lile la Sudan na Ethiopia mpaka chini kidogo na Somalia. Eneo hilo lote lilikuwa linaitwa, watu wa eneo hilo walikuwa wanaitwa Wakushi. Lakini pia Mkushi ni inawakilisha watu wa rangi nyeusi, ina maana watu wa bara la Afrika. So huyu jamaa alikuwa ni mfanyakazi. Kumbuka hayuko Afrika, yuko hapo kwenye taifa la Israel akifanya kazi ikulu. Anasema jina lake lilikuwa ni Ebed-Meleki. Ebed-Meleki aliyekuwa afisa katika jumba la kifalme akasikia kuwa walikuwa wamemtia Yeremia ndani ya kisima, akapata taarifa. Ebed-Meleki ambaye ni mfanyakazi Mwafrika akapata taarifa kwamba nabii Yeremia ameshushwa kwenye shimo ili auawe, na ni maafisa wenzake wa ikulu wamemshawishi mfalme, akiwemo kijana wa mfalme, Yeremia auawe. Ebed-Meleki akapata taarifa, anasema akasikia kuwa walikuwa wamemtia Yeremia ndani ya kisima. Wakati mfalme alipokuwa ameketi katika lango la Benjamin, Ebed-Meleki akatoka nje ya jumba la kifalme na kumwambia mfalme, bwana wangu, watu hawa wamefanya uovu kwa yote waliomtendea nabii Yeremia. Swali kwako na kwangu, Mungu anapokupa nafasi na ukajikuta, kumbuka kuna wale wanne walikuwa kwenye nafasi ya ushawishi, wakatumia nafasi yao kutaka kumwangamiza Yeremia. Lakini kuna huyu mwingine anaitwa Ebed-Meleki, na yeye yupo kwenye nafasi ya ushawishi, lakini anatumia nafasi yake kutaka kuyaponya maisha. Tulijifunza kwenye kipindi kilichopita kwamba Mungu anapokupa nafasi akakuweka mahali, usitumie ushawishi wako kumwonea mtu. Usitumie ushawishi wako kumkandamiza yule asiyeweza kujitetea. Usitumie ushawishi wako kuua maisha ya mtu, kuharibu huduma ya mtu, kuharibu biashara, kazi, nafasi ambayo Mungu amempa huyu mtu kwenye jamii yake, ama kwenye ofisi, ama kwenye taasisi. Usitumie ushawishi wako vibaya kuharibu maisha ya watu wengine. Yeremia yupo ndani ya tope, lakini huyu Ebed-Meleki anatumia ushawishi wake, akaenda moja kwa moja kwa mfalme na akamwambia mfalme, hawa watu wamekukosesha, walichokifanya wamefanya jambo la uovu mkubwa kwa kumtupa Yeremia katika shimo. Biblia inasema Ebed-Meleki akatoka nje ya jumba la kifalme na kumwambia mfalme, bwana wangu, watu hawa wamefanya uovu kwa yote waliomtendea nabii Yeremia. Kumbuka wale jamaa walikuwa hawamtaji Yeremia kama nabii, walikuwa hawamheshimu kama nabii, walikuwa hata hawawezi kumtaja kwa jina. Wanasema mtu huyu anatakiwa kufa. Lakini Ebed-Meleki anasema huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni nabii wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu, na walichokifanya hawa watu sio sawa.
Mungu akupe ujasiri wa kuweza kusimama na kuisimamia haki ya kimungu. Mungu akupe ujasiri wa kusimama na kutenda haki kwa watu walioonewa ama kutendewa isivyo. Anasema waliomtendea nabii Yeremia sio sawa, wamemtupa ndani ya kisima, mahali ambapo atakufa kwa njaa, wakati ambapo hakuna chakula popote katika mji, kwamba atakufa kwa njaa, atakufa kwa ile tope iliyoko pale. Anasema basi mfalme akamwamuru Ebedmeleki Mkushi akasema, chukua watu 30 kutoka hapa pamoja nawe, mkamtoe nabii Yeremia huko kwenye kisima kabla hajafa. Mfalme akasikiliza maneno ya Ebedmeleki na akabadilisha tena mtazamo. Anasema sasa, Ebed, chukua watu 30 pamoja na wewe, kwa hivyo ni watu 31, nendeni mkamtoe nabii Yeremia. Mfalme naye sasa hivi anamuita nabii kwa sababu Ebedmeleki amemheshimisha, amemwonyesha mfalme kwamba huyo alikuwa anamuita mtu sio mtu tu wa kawaida, ni mtumishi, ni nabii wa Mungu. Na mfalme sasa na yeye anatamka, anasema nendeni mkamtoe nabii, chukua watu 31 mkamtoe kabla hajafa. Wiki iliyopita niliandika kwenye ukurasa wangu wa Facebook kwamba Mungu atakutumia msaada kabla hujafa. Kwenye tope ulilokwama sasa hivi, labda ni tope la kiuchumi, labda ni tope la afya yako, labda ni tope kwenye familia, kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye biashara, chochote ambacho kimekukwamisha na ni kama umezama kwenye tope zito, Mungu wa mbinguni atakutumia msaada wa kukutoa hapo kabla hujafa. Kama unaamini, piga kelele amina. Kama unaamini, sema haleluya, kwa sababu Mungu atakutumia msaada. Mfalme anasema nendeni mkamtoe kabla hajafa. Sasa kumbuka, hebu tuende kwenye mahesabu kidogo. Unajua mara nyingine ni vizuri kusoma neno la Mungu kwa kutumia ufahamu na kuweza kuyatafakari na uone uzuri wa huyu Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ni watu wanne walimshusha Yeremia kwenye shimo la tope ili auawe, afe. Watu wanne walimshusha. Lakini wakati wa Yeremia kutolewa kwenye shimo, Biblia inasema mfalme akasema, chukua watu 30 na wewe Ebedmeleki ni wa 31. Kwa hivyo unajiona alishushwa na watu wanne akatolewa na watu 31. Haleluya! Nguvu ya Ibilisi ya kukushusha kwenye shimo, ya kukushusha chini, haiwezi kulinganishwa na nguvu ya Mungu ya kukutoa kwenye shimo, ya kukutoa kwenye dhiki. Nguvu ya Mungu ni maradufu zaidi ya mara saba ya nguvu ya adui iliyokushusha. Biblia inasema aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliyeko katika ulimwengu. Kwa hivyo Ebedmeleki akawachukua watu 30 pamoja na yeye 31 kwenda kumtoa nabii wa Bwana Yeremia. Sikiliza kilichoendelea. Basi Ebedmeleki akawachukua watu pamoja naye, wakaenda mpaka kwenye chumba kilichoko chini ya hazina ndani ya jumba la kifalme. Akachukua matambaa makuukuu pamoja na nguo zilizochakaa kutoka huko na kumshushia Yeremia kwa kamba ndani ya kisima. Kumbuka Ebedmeleki ni mfanyakazi pale ikulu, kwa hivyo anafahamu nini kiko wapi. Kwa hivyo akaenda kwenye chumba ambacho wanahifadhi nguo ama na mapazia na nguo kuukuu, vitu ambavyo havitumiki tena. Akachukua na kamba akampelekea Yeremia kule kwenye kile kisima. Ebedmeleki Mkushi akamwambia Yeremia, weka haya matambaa makuukuu na hizo nguo zilizochakaa makwapani ili kuzuia kamba. Yeremia akafanya, yaani kwamba ili kumtoa, na maana wanabidi wamvute kwa kamba, walimshusha kwa kamba, wanamtoa kwa kamba, lakini wakati wa kumtoa Yeremia hataki.
I mean, Ebedmeleki hataki Yeremia aumizwe wakati anatolewa kwenye lile shimo. Kwa hivyo zile nguo wakawa wameziweka kama cushion za kuzuia kwapa zake anapokuwa amefungwa ile kamba asichubuke. Huu ndio uzuri wa Mungu wetu. Mungu anapokutoa, adui amekusudia kutupe shimoni ili ufe, lakini wakati wa Mungu kukutoa, anakutoa bila kukuumiza. Haleluya! Mungu anakutoa bila kukuumiza, anakuwekea na cushion, anakuwekea na vigodoro vya kukusaidia usiumie na vitambaa vya kuzuia kamba inayokuvuta isikuumize. Mungu anakwenda kukutoa kwenye hilo shimo bila kukujeruhi. Ninasema tena, Mungu anakwenda kukutoa. Japokuwa adui alikusudia yamalize maisha yako, alikusudia kujeruhi na kukumaliza, Mungu anakutoa huku amekuwekea ulinzi ili usiumizwe. Kama unapokea, kama ni neno kwa ajili yako, piga kelele amina. Yeremia akashushiwa kamba pamoja na vitambaa ili kwamba aweke kwenye makwapa yake asiumie. Mungu atahakikisha unapotolewa kwenye hilo shimo la tope, hutatoka ukiwa umeumizwa. Kama unapokea sema amina. Yeremia akafanya hivyo, nao wakamvuta juu kwa kamba na kumtoa katika kisima. Yeremia akakaa katika ua wa walinzi, akakaa salama. Wakamtoa kwenye lile shimo bila kuumizwa. Walikusudia kumuua, walikusudia kummaliza, walikusudia kumfuta Yeremia, lakini Mungu alikuwa hajamaliza kazi na Yeremia. Mungu akusaidie rafiki yangu. Mungu akutumie msaada kabla hujafa. Mfalme akamwambia Ebedmeleki, naomba mkamtoe Yeremia shimoni kabla hajafa. Wakamtoa kabla hajafa. Hili ni neno la Mungu kwa ajili yako rafiki yangu. Mungu anakutumia msaada kabla hujafa, na hautakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu akubariki. Tafadhali usikose kufuatilia vipindi vijavyo. Naomba tuombe. Amen. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya yale ambayo tumeyasikia na kujifunza kutoka kitabu cha Yeremia 38 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ninaomba Bwana ukamtie moyo rafiki yangu ambaye amesikiliza kipindi hiki na akajue kwamba wewe upo kazini na nguvu yako Bwana ya kututoa kwenye matope haiwezi kulinganishwa na nguvu ya adui ya kutushusha kwenye matope. Tunakubariki, tunakutukuza katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Amen.